Global Exclusive.
Aliletwa mtu ana jini, mtoto kapagawa na jini. Yule mtoto amesha ni anasoma kama miaka 24 25. Anasoma chuo. Yule mtoto kwa namna alivyokuwa akisumbuliwa na majini, weshamaliza waganga wote, weshamaliza hospitali zote, weshampeleka mpaka Madagascar, imeshindikana.
Ndio.
Akaletwa kwangu. Kwangu mimi ukija, kitu cha kwanza nakupa karatasi na maswali 50. Unasoma moja baada jingine, unatazama lipi linalokuhusu. Unatia tiki. Nilipomtilisha tiki yale maswali 50, nikagundua ana jini wa kichawi. Na ametumwa kwa lengo la kumuingiza kwenye chama cha kichawi. Yaani huyu mtoto kapagaliwa na jini ili aingizwe kwenye chama cha kichawi. Kwa sababu mchawi hawezi kufanya kazi mpaka awe na jini anafanya kazi nyuma yake. Na watu wanaofanya hili jambo wako ndani ya familia. Baba anataka mtoto wake apone na hajui. Tukakaa, nikagundua hilo, nikafanya dua.
Ndio.
Kapiga dua, nikasoma visomo, akapandisha majini, nikawaadhibu, akasema katoka. Karudi nyumbani tu kimepanda tena hewani.
Kwa maana karudi.
Karudi jini, saa 11 wakamrudisha. Piga kisomo mpaka saa 2. Anasema ndani ya kichwa chake ana majini 300. Ana majini?
300.
Sasa majini 300 ukiwatoa mmoja mmoja ni siku 6 7 hizo. Na mtoto tangu saa 11 mpaka saa 3 usiku kapiga tu majini yako kichwani. Yaani mtoto unamuona namna alivyoathirika na majini kukaa kichwani muda mrefu. Nilipofika saa 3 nikamwambia tule. Tukamfunga kamba tukamuacha. Hawezi kula. Ana nguvu ya ajabu. Mtoto wa miaka 23 24 wa kike, mabouncer watano hamumshiki. Tukakaa mpaka saa 3 ile tukala. Kamaliza kula nikamwambia hii ngoma tuisubiri usiku. Hii ngoma tuisubiri usiku. Tukakaa baba yake na mama yake na familia yake, ikafika saa 6 wakaja. Saa 6 usiku wakaja. Nikamwambia tuchukue udhu. Yaani kisa cha uhakika nakupa, nimekifanya Komoro. Ni live na watu wa Komoro hawezi kukataa kisa, watu wa wasaidizi wangu wa karibu. 6 usiku tukaanza kisomo. Piga kisomo, piga kisomo, piga kisomo, piga kisomo, piga kisomo, piga kisomo, piga kisomo mpaka saa 8. Majini wale wako hewani. Yule mtoto kapagawa. Baadaye nikakumbuka, kwa nini nisitumie majina ya Mwenyezi Mungu kuita viumbe wema? Nikawaambia liko jina la Mwenyezi Mungu tulitaje, silitaji. Mausa, unaona mdomo unaanza kutaka kujua jina gani. Tukalisoma lile jina. Ilipofika saa 9:30.
Ngoja kwanza.
Ngoja taratibu kwanza. Ngoja. Ilipofika saa 9:30, mimi nikanyanyua mikono na sauti nikasema, nataka majini wote wema kutoka mashariki, magharibi na makaskazini, wanajeshi na maaskari katika majini, waje wawakamate hawa majini walio katika mwili wa mtu huyu, wakawatie jela mpaka siku tutakapoamua sisi kuwatoa jela. Haikumalizika dakika 10, yule mtoto alikuwa analia, anasema anasikia maumivu kama vile mtu amebanwa na cramp. Nikisema cramp unanielewa? Yaani mtu kama vile cramp, sijui niite nini. Yaani kuna zile mashine za kufungia maturubali kwenye magari zile. Yaani alikuwa anasikia maumivu kama alipiga kelele mpaka tukawa tunashindwa kujua hapa analia jini au analia mtoto husika. Mwisho wa siku ile hali ikatoka, vua kaanguka chini, ikawa kimya. Yule mtoto mpaka kesho kutwa mzima, mpaka hivi ninavyosema. Majini walikuja wakambeba yule shetani wakakimbia naye, walienda kumfunga wapi mimi sijui. Ninachotaka nikuhakikishie, majini kuna wakati wanaitwa na wanatoa msaada. Lakini pale mimi sikuwaona wala waliokuwepo pembeni yangu hawakuwaona. Ila tumeona tatizo linakwenda, mtu anapata tiba, mtu anapata maumivu, mtu anachanganyikiwa. Aliponyamaza kimya na kesi iko mpaka kesho kutwa, hakuna tena tatizo la mashetani. Kwa hiyo majini unaweza ukawaita wakakusaidia kwenye kheri.
Kwa nini watu wanatumia kwenye ubaya majini hayo? Na mtu akisikia na jini hawezi akajiuliza mara mbili mara tatu, Sheikh Sulle na jini mzuri na jini mbaya, anaenda kwenye ubaya tu. Unadhani ni kwa nini?
Shida kubwa kwanza, binadamu wengi wanaamini majini kuliko binadamu wenzao.
Hata wewe ukienda kwa mganga anapandisha jini, na huyu mganga anakaa tu anakuangalia anakuambia shida zako. Anayepandisha jini unamwamini mapema kuliko anayekwambia shida zako tu, kwa sababu watu wengi wanaamini jini anasema ukweli kuliko binadamu. Kwa nafasi hiyo hiyo, wajanja wengi wa mjini anaweza kukupandishia hata jini feki, akajifunika shuka tu akapiga na akatingisha kichwa, kumbe hana hata jini. Mkwala tu anakupiga ili akuchukue hela yako.
Kwa hiyo kutuambia waganga wengi wa mjini ni matapeli.
Sihusiki.
Kwa sababu tumekuja kwa mwalimu kupata ukweli na uhakika ili watu waweze kutoka kwenye yale majanga ya hapa na pale, kupigwa na nini.
Ndio maana nimejibu sihusiki. Wewe sasa ulienda kupigwa ndio utajua pale umepigwa au umesaidiwa.
Watu wafanye nini ili kupata uhakika na kujua kwamba napokwenda hapa, hata kama ni kwa mwalimu, basi ana majini yale ambao Mwenyezi Mungu anawatambua, lakini sio huku ambapo kuna majini kanjanja majini ambayo yanaweza kusababisha dhambi pia kwenye maisha.
Ni ngumu kujua, kwa sababu wewe unayekwenda kwa mganga huna taaluma. Utajuaje mwalimu bora wakati wewe mwenyewe kusoma na kuandika hujui? Wanacheza patapotea tu. Watu wengi wanacheza patapotea. Yaani mtu binafsi kusema huyu mzuri huyu mbaya ni ngumu, kwa sababu wewe unaenda kusema, unaenda kufuata mganga. Ni sawa na mtu anaenda kwa mwalimu hajui kusoma wala kuandika. Wewe Kiingereza hujui, unamsikia mtu sasa unasema anasema kizungu si. Uongo. Kwa hiyo kujua huyu mkweli huyu si mkweli ni ngumu. Ibakie tu rehema ya Mungu.
Sawa.
Sasa cha kufanya, sikiliza, wachunguze watu kwa matunda yao. Mfano, miaka ya karibuni nyuma hapa tulikuwa tunasikia watu wanakata viungo vya albino, wanakata maumbile ya wanawake au wanamume kwa ajili ya kutafuta utajiri.
Viungo mbalimbali vya binadamu.
Si ilikuwepo?
Nyingi sana.
Kuchuna ngozi, na watu walichuna sana ngozi, si ilikuwepo? Lakini swali linakuja, huyo anayekwambia ukakate kidole cha albino ili uwe tajiri, ye mwenyewe anakaa kwenye kibanda cha nyasi. Inakuingia akilini?
Aingie hata kidogo.
Yaani wewe unanipa mimi utajiri, wewe mwenyewe unakaa kwenye kibanda cha nyasi.
Wanasemaga kwamba mganga wa kweli yeye hana mafanikio, mafanikio anapata watu wengine, maneno ya Uswahilini. Labda upande wako.
Hiyo ni lugha ya kutafuta hela ya kula kwa waganga bwana wewe. Nataka kuonyesha watu kwamba mimi jamani, msiponisaidia sili. Hiyo ni lugha ya kutafuta hela ya kula. Mganga kweli lazima uwe na maisha mazuri bwana.
Na wanasemaga eti mganga wa kweli, kama nimekuja hapa kwa Dr. Sulle nataka kupata tiba, akwambia kwanza nitakiwa nitibiwe, nikipona ndo nije kuleta mzigo.
Huyo muongo pia. Mimi nakutibu kwa dawa gani? Natoa wapi dawa? Dawa nitakwenda kuchimba, nahitaji gari. Dawa nitakwenda kununua, nahitaji fedha. Dua nitakaa kusoma, wakati nasoma natakiwa niwe nimeshiba. Na kusomea wewe utaniletea ukipata. Usipopata huo utapeli.
Eti mganga akisema pesa mapema, ujue mganga naye kanjanja hajakaa aamini kazi yake.
Mganga au mtibabu, malipo ni lazima. Hata hospitali za kizungu ukifika kwanza unalipia gharama za kumuona daktari, baada ya hapo unakwenda kupewa gharama za vipimo na dawa na unalipa, afu ndo unapimwa. Hakuna kusema tunakupima eti tunakutibu baadaye ndo unakuja kuleta pesa. Baya zaidi hospitali za kizungu hata maiti ikifa pia na hela wanadai. Maiti wako alipe pesa aliyochukua. Usidanganyane bwana.
Ukija hapa Islamic kwa Dr.
Sawa. Sule.
Sulle, kumuona Dr. Sulle ni shilingi ngapi? Kumuona tu.
10,000 tu.
Sijasema shida yangu.
10,000 tu kumuona Dr. Sulle. Hiyo ni file na vipimo vya uchunguzi kujua we una shida gani. Hapa gharama yetu ni hiyo. Ni constant, na hiyo ni bei ya punguzo tumeiweka kipindi hiki watu kuwasaidia watu wengi wapate, wenye uwezo na wasio uwezo tupate kuwasaidia kuwasikiliza. Unajua kujua tatizo la mtu ni nusu ya tiba na kulitibu ndo nusu iliyobaki. Kwa hiyo ni 10,000 tu kumuona Dr. Sulle. Wala sio gharama.
Sema kukuona wewe Dr. Sulle.
Dr. Sulle si ndo mimi kuniona 10,000? 10,000 tu.
Safi sana. Lakini nilikuuliza pale mwanzo kuhusiana na dongo ambao umepigwa kwenye mtandao wa kijamii, na najua lilipelekwa kwako, kwamba kwa nini mwalimu hauna mwanafunzi?
Yaani nani hana mwanafunzi sasa?
Wameuliza kwamba wewe huna mwanafunzi.
Huyo atakuwa hanijui vizuri. Hanijui vizuri. Mtu anayesema mimi sina mwanafunzi hanijui vizuri. Sina mwanafunzi kwenye nyanja gani kwanza?
Kwenye dini, kwenye tiba, kwenye nini?
Ya ualimu. Ukiwa mwalimu lazima uwe na mwanafunzi.
Kwenye dini, kwenye tiba, kote mimi na wanafunzi wa kumwaga.
Kwa hiyo watambue kwamba una wanafunzi wa kumwaga.
Hivi ngoja nikuulize swali. Umri wa kuniuliza wanafunzi kweli?
Nimeshangaa ndio maana nikasema mimi nikienda kwa dokta siwezi kumwacha kumgonga swali hili alijibie la wanafunzi.
La wanafunzi.
Na kama kweli dokta hana wanafunzi, anaficha kitu gani?
Sasa wacha nikwambie kitu. 50% ya wanaofundisha dini ya Kiislamu wahadhiri leo ni wanafunzi wangu. Mwingine huyo hapa.
Njoo hapa.
Si wataka kuona wanafunzi wangu?
Kwa watu walikuwa wafahamu kwamba dokta ana wanafunzi, mwanafunzi wa dokta huyu hapa ni mwanafunzi tangia mwaka gani?
Sasa hivi na takriban miaka 25. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Dr. Sulle, na fani yangu sana pia nimebase katika mambo ya kisayansi, lakini pia nimejibase sana kutokana na taaluma ambayo nimeipata kwa Dr. Japo nimepita sehemu mbalimbali, lakini mwalimu wangu wa kwanza kabisa hasa ambaye amenitamanisha sana katika kazi ya dawa ni Dr. Sulle. Na ndio maana niko naye nafanya naye kazi, na bado tuna kazi kubwa sana tutaifanya Mombasa nadhani, na mdahalo mkubwa.
Tuna mdahalo mkubwa unaenda kufanyika Kenya, Mombasa, mwezi wa 6, na mapasta wa Kenya
Tutafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo wanaouliza wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo mimi najinasibisha na watu wajue hilo. Mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Dr. Sulle, na naweza kasema sehemu ambayo nimeifuata taaluma hata katika nayo channel ile ya Dawa Online TV channel yangu, na ukiangalia mada zangu nyingi sana nimebase sana miongoni mwa material ambayo huwa nayapata kwa dokta. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo wanafunzi wako wengi sana. Yaani katika hilo mimi naamini aliyeuliza alikuwa anataka watu waendelee kutoa mchanganuo wajue.
wajue, wajue.
Hakuwa na maana kwamba anakabehi, ilikuwa ni sio dongo. Sio dongo. Salamu alaykum.
Bana, mwanafunzi wa dokta umemwona. Kwa wale walikuwa wanataka majawabu kwamba dokta ana wanafunzi, mmoja wa mwanafunzi ameongea hapa. Kwa hiyo jawabu limepatikana.
Sikiliza, mimi na wanafunzi wengi sana. Kuna wengine nawajua, kuna wengine siwajui.
Kwa maana kuwasahau.
Lakini waliokaa darasani mwaka 1995 mpaka mwaka 2001 mimi nimefundisha msikiti wa Mwembe Chai. Makumi ya watu. Miongoni mwa watu ambao mimi nimewafundisha Biblia Mwembe Chai, hii siri nakupa. Biblia Mwembe Chai. Aliyekuwa mbunge wa Mkunazini Dr. Msabaha, mimi nimemfundisha Biblia. So ukisema sina wanafunzi na kushangaa, unasema sina wanafunzi kwenye kada gani? Kama kwenye kada ya tiba wako chini hapo ndo wananisaidia kufanya tiba. Sasa sina wanafunzi wapi? Labda ungesema sina walimu, wote wamekufa kabaki mmoja, lakini wanafunzi nao wengi.
Mwalimu wako ni nani aliyobaki?
Ustadhi Ramadhani Makwangu yupo, ila hajulikani sana, ila kanifundisha. Na kanifundisha sana historia. Ni msomi, gwiji, mtaalamu, kichwa, mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu.
Ni tukio gani ambalo ushakutana nalo kwenye masuala mazima ya tiba kama mwanafunzi lilitamani kukatisha tamaa na usiendelee na masomo?
Masomo au kazi, kwenye nafasi ya kazi au kwenye nafasi ya masomo?
Kazi, nafasi ya kazi
Yaani wakati nafanya kazi, ni tukio gani nimekutana nalo lilinifanya nikatishe tamaa nisiendelee na matibabu?
lilikukatisha tamaa?
Siku moja nikiwa Geita mwaka 2008 mwezi wa 6 au wa 7, ili tukio silisahau.
Ilikuwaje hiyo?
Niliitwa Geita kwenda kufanya mkutano
Ndio.
na nilienda na wanafunzi wangu watatu, Muhidini Chuma, Ali Kadogo na Shafisho Malipango. Yaani hao watatu nilienda nao, wadogo walikuwa wanafunzi wadogo katika wanafunzi wangu. Wakati niko kule nikagundua watu wengi wanasumbuliwa na mashaitani. Kuna maeneo duniani ndio watu wengi wanasumbuliwa na mashaitani zaidi. Watu wanaoishi kando kando mwa bahari, watu wanaoishi kando kando mwa milima ya milima, na watu wanaoishi kando kando ya misitu. Hawa wanaishi sehemu ina majini wengi.
Kwa hiyo kwa Geita nikagundua kwamba pale kuna shida ya kuwa na majini wengi. Mimi nikasema nifanye jitihada, nifanye visomo kuwapunguzia adha watu ya mashetani. Nifanye dua niwatoe watu majini bure. Pale msikitini nikafanya mawaidha. Kapiga mawaidha, lakini baada ya yote nikaanza kuwalingania majini na kuwatoa kwenye vichwa vya watu bure. Lile jambo likaendelea, mwisho wa siku nikapanga, nikaamua nichukue nyumba pale gesti, gesti nzima nikae na wanafunzi wangu, alafu nichukue vyumba ambavyo vitafanya kazi ya kutoa huduma ya matibabu. Kwa hiyo pale nikawa nawafanyia watu visomo. Wakati naendelea kufanya kisomo pale, akaletwa mke wa imamu. Ana majini chakali amemshika. Nikampa Shafi na mwenzake wakasoma sana. Jini akapanda. Wakati amepanda, nikachukua dawa inaitwa kibiriti upere, nikachanganya na dawa zingine. Ile dawa ni ya kuchoma kwa lengo la kumnyanyasa na kumchachafya jini. Wakati tunamfusha ile dawa yule jini, ile dawa ilipokuwa ikimtesa yule jini ikamkaba. Jini akiwa kwenye mwili wa mtu akakata moto
Akafa ndani ya mwili.
wa mtu. Automatically jini akikata moto kwenye mwili wa mtu, na mtu anakata moto. Si unanielewa? Manake mtu akaanguka. Hapumui, hahemi. Ukimuona ni kwamba kafa. Na wewe ushasoma visomo na wewe umeua mtu, hali ikoje? Ilinipa wakati mgumu sana.
Ulifanyaje?
Sasa baada ya yote hayo nikakumbuka nini nifanye. Nikaenda nikachukua miski, nikachukua na halimiti, nikavichanganya. Nilipovichanganya nikavisomea Ayat Kursi 55. Halmiti ilikuwa kali sana. Alafu ile halmiti nikaitia kwenye kibomba cha sindano. Alafu nikampulizia patone kwenye pua zake. Akashtuka pale pale. Ikarudi sawa, jini akawa ametoka na huyo mtu akawa imerudi sawa.
Jini alitokaje wakati alikuwa amekufa?
Kwa hiyo nilihisi si alikuwa amefia ndani ya mwili, manake nilipomshtua manake ule mwili ukawa umeshavuka ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo pale pale mtu akarudi sawa. Hiki ni kisa ambacho katika maisha yangu siwezi kukisahau, kwa sababu nilikuwa najua nishaua mtu. Nilikuwa sina taaluma ya kujua kumbe unaweza kumwadhibu jini na akafa ndani ya mwili wa mtu. Na akifa ndani ya mwili wa mtu yule mtu anapooza hapo hapo. Lakini baadaye nikakumbuka nilifundishwa kuchukua miski na halimiti kwa pamoja, kuzitia matone yake kwenye pua, huyo mtu atazinduka hapo hapo. Nilipoifanya ilipotokea hiyo, basi nikashukuru Mungu. Kwa hilo ni moja kati ya matukio ambayo yamewahi kunifanya nikate tamaa kwenye tiba.
Tumezana kwenye majini hapo.
Bado tu majini.
Una maana una kitu gani cha kuambia watu labda wanaokudhania vibaya ukizungumza majini?
Kwanza ngoja nikwambie kitu. Sio kila unapodhaniwa na kusemwa vibaya umekosea. Sio, unanielewa au nirudie?
Nakuelewa.
Sio kila unapodhaniwa na kusemwa vibaya ni kweli umekosea. Wakati mwingine unadhaniwa na kusemwa vibaya kwa sababu ya mafanikio ulionayo.
Ndio.
Kwa hiyo katika maisha yako usiogope kusemwa vibaya au kushauriwa. Mtu anaweza kukukataza jambo, lakini wewe unatazama maslahi yako na ya jamii na Mwenyezi Mungu. Niliwahi kutoa mifano na natoa mfano tena hapa. Ukisoma katika Qur'ani surati Bakara sura ya 2, Mwenyezi Mungu anaonyesha namna alivyowapa taarifa malaika juu ya kumuumba Adam. Wakati anataka kumuumba Adamu, aliwaambia malaika kwamba mimi nataka kuleta mtawala duniani. Experience walionayo majini, amini malaika juu ya majini walivyoiharibu dunia, walimshauri Mungu akamwambia, usimuumbe mwanadamu, ataleta ufisadi na mauaji katika ardhi. Sisi tunakushukuru na kukutukuza. Mungu akamwambia, mimi ninayajua msiyoyajua. Pamoja na ushauri mzuri wa malaika, lakini Mungu alimuumba Adamu. Na alimuumba Adamu kwa maslahi ya Adamu. Kwa sababu kama Mungu angesikia mawazo ya malaika, Adamu asingeumbwa. Na Adamu asingeumbwa, mimi na wewe watu tunaosema bida leo tusingekuwepo.
Si umenielewa sawa sawa?
Nakuelewa sawa sawa.
Si tunaoitana wachawi leo tusinge kuwepo.
Kuwepo.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unalifanya jambo kwa maslahi ya kile unachosaidia. Kwa hiyo mimi kwa mtu anaponisema au anaponishuti au anaponishutumu, huyu mchawi si vitu gani, si vitu gani, maneno makali na kuniataki, mi binafsi ananiongezea njia ya mafanikio, kwa sababu ushauri wake unaendelea kunipa nafasi ya kujifunza zaidi ili niwasaidie watu wenye shida. Kwa sababu wakati yeye ananikataza mimi kufanya, kuna watu wanahitaji kusaidiwa na yeye hawasaidii. Bora niwasaidie wale wafaidike, Mungu atanilipa, kuliko kusikiliza ujinga wa huyu anayeng'ang'ana usifanye usifanye. Ili mradi tu ufanyaji wangu simkosei Mwenyezi Mungu.
Unawazungumziaje mashehe baadhi yao wanaojihusisha na dini na siasa? Wanaweza kuchukua mambo ya siasa wakaleta kwenye misikiti au mapadri, wachungaji wakachukua siasa wakapeleka makanisani.
Swali zuri kweli, katika maswali nimewahi kuulizwa mazuri duniani na ili hapa moja. Uislamu na siasa ni kitu kimoja. Yaani Uislamu ni siasa kamili ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu Muhammad alikuwa na vyeo hivi: amiri jeshi mkuu, rais wa taifa, mwanasiasa wa kidiplomasia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Uislamu na siasa ni kitu kimoja. Na nataka nikuambie, siasa za Kiislamu katika dunia ni bora zaidi kuliko siasa za kisekula. Ukitaka kuamini ubora wa siasa za Kiislamu dhidi ya siasa za kisekula, angalia siasa ya watu wa Irani. Irani taifa la Kiislamu, achilia mbali umadhehebu wao. Yaani yale magomvi ya kidhehebu ya Suni na Shia weka pembeni. Unajua duniani hakuna nchi ambayo imefanyiwa vikwazo zaidi na Umoja wa Mataifa kuliko Irani kwa sasa. Ndio muda mrefu zaidi wako kwenye vikwazo kuliko nchi yoyote. Lakini Irani wana teknolojia za juu pengine kuliko mataifa yaliyo huru kwa miaka mingi tangu walipopata uhuru, kwa sababu ya kutambua siasa. Irani wana nyuklia zao, Irani wana vyuo vyao, Irani wana kila kitu chao. Irani miaka yote hawaruhusiwi kuuza wala kununua nje, lakini Irani wana kila kitu kinachohitajika kuendesha dunia na maisha yao. Siasa ya Kiislamu inafaa kuitumia, na mtu yeyote mwenye siasa ya Kiislamu anakuwa na diplomasia. Yaani mtu anapokuwa Muislamu alafu akafanya siasa, basi mara nyingi matokeo ya siasa yake yanakuwa bora sana. Sitaki kutoa mifano, lakini wenyewe mnajua. Mtu akiwa Muislamu alafu akafanya siasa huku Muislamu anakuwa bora sana. Mimi napendaga kutoa mfano mdogo tu. Jakaya Mrisho Kikwete ni Muislamu, kasoma dini kidogo, alikuwa mwanasiasa. Ndio rais pekee alikuwa anaweza kutukanwa huku anacheka. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini yule ambaye alikuwa nje ya siasa ya Kiislamu, ukimtukana unakwenda ndani, utakimbia nchi tu. Au bado unielewi?
Nakuelewa na nakusikiliza.
Siasa za Uislamu na siasa ni pete na chanda. Na mwanasiasa mzuri ni yule anayejua Uislamu na Qur'ani vizuri. Huyo ndo mwanasiasa mzuri, kwa sababu kwanza atajua haki za binadamu kwa misingi ya Mungu. Kwa kila kiumbe atampa haki yake. Kwa hiyo mimi niseme tu yale maneno ya kizamani ya kijinga yale kwamba kiongozi wa Kiislamu haruhusiwi kugombea mambo ya siasa, haya yamepitwa na wakati. Shekhe, unaweza kuchukua fomu hata ya uwaziri, chukua. Chukua, kwa sababu wewe ni mchango katika jamii. Utaniambiaje mwanadini hawezi kuongoza siasa? Mtu ambaye anaweza kufanya doria moyoni, mtu ambaye anaweza kumzuia mtu asifanye dhambi uchochoroni peke yake, atashindwa kumuongoza mtu alipe kodi? Mwanadini anaweka doria katika nafsi ya mwanadamu. Mwanasiasa anasimamia bodi ya mwili wa mwanadamu. Nani kiongozi mzuri? Anayechunga doria katika nafsi, anayechunga doria katika bodi? Katika nafsi. Wa nafsi yuko zaidi, kwa sababu wa nafsi anakuhofisha jambo unaweza kuliogopa kulifanya hata ukiwa peke yako.
Kama watu wangeshiba imani ya Mungu, polisi wasingekesha usiku kucha wanapita na mabunduki kulinda watu. Watoto wa watu wale wanapigwa baridi, wanatakiwa walale na wake zao. Ndio maana nchi za Kiislamu zinazofuata misingi ya Kiislamu hakuna doria ya polisi mtaani. Ya nini? Mimi nakupa mfano, Komoro sio nchi ya Kiislamu. Hakuna kibaka. Wallahi Komoro hakuna kibaka. Komoro, toka nje, acha nyumba yako wazi, ina TV, ina simu, wiki mbili utaikuta kama ilivyo. Uko kwenye daladala, angusha simu. Hizi za kwangu hizi si za milioni 2 2 na milioni 3 hizi simu. Angusha kwenye daladala, utapigiwa simu, unaitwa, njoo chukue simu yako. Komoro iko hivyo. Komoro tembea saa 8, saa 9, saa 10 alfajiri, hukutani na polisi wala mtu atakuuliza umetoka wapi, hakuulizi. Lakini niambie wewe, katisha Tandale saa 5 usiku, umevaa saa ya 2500, utarudi nyumbani na suruali pia imechanika. Mahali popote dini ya Kiislamu imetawala kwenye mioyo ya watu, basi amani na salama vina nafasi kubwa. Uislamu una mafundisho makubwa sana kwenye siasa kuliko imani yoyote duniani.
Ulishawahi kugombea ubunge. Kwa nini kuendelea?
Sijawahi kugombea ubunge, niliwahi kuomba nafasi ya ridhaa ya kutaka kugombea ubunge.
Ilikuwaje? Mbona sasa huonekani sana kwenye siasa?
Na vitu vingine vya kufanya. Siasa sio lazima sana.
Kwa nini usingeitumia hiyo imani ambayo unayo ya dini ya Kiislamu, kwa sababu ni sehemu ya siasa, kuendelea kuchukua jimbo ili uendeshe ukiwa na imani hiyo ya kiroho?
Muda ukifika nitafanya, kwa sasa bado. Muda ukifika nitafanya, kwa sasa bado.
Sawa.
Kwa sababu sheria ya nchi yetu inaruhusu. Maaskofu wanaweza kuwa viongozi.
Ndio.
Tumeona maaskofu kadhaa wamechukua nafasi na wako bungeni leo. Wachungaji tumeona wako bungeni. Bahati mbaya tu hatujampata shehe. Hatujampata tu shehe bungeni, lakini wachungaji tumewapata, wabunge maaskofu tumewapata bungeni, shehe peke yake hatujampata bungeni.
Labda watu walikuwa na imani na wewe.
Muda ukifika, kama mimi ndo nitakuwa shehe mstahiki, mtaniona mjengoni siku moja.
Na wewe umesema muda bado. Hapana, Sheikh Sulle ana mambo mengi sana. Lakini jambo langu la mwisho kabisa nataka nimuulize kuhusiana na wake zako wanne.
Oho.
Ulisema jana walikutembelea hapa.
Sio walinitembelea, walinipitia wakati wanatoka kwenye dina, walialikwa lunch.